Kiwanda cha kusafisha mafuta cha Lukoil katika eneo la Urusi la Nizhny Novgorod kimeshambuliwa na ndege zisizo na rubani za Ukraine mapema siku ya leo Januari 29. Chanzo cha kijasusi cha kijeshi cha Ukraine kinachofahamika kama HUR kimeripoti hivyo saa chache baada ya shambulizi hilo. Mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yaliripotiwa na maafisa wa eneo hilo katika mikoa kadhaa ya Urusi usiku kucha, ikiwa ni pamoja na maeneo ya huko Nizhny Novgorod, Smolensk, Tver na Bryansk na kusababisha moto katika baadhi ya maeneo hayo, kulingana na taarifa iliyoweza kuripotiwa na chanzo cha kijasusi cha kijeshi kutoka nchini Ukraine, lakini pia na baadhi ya mitandao ya kijamii ya Telegram kutoka huko nchini Urusi. Kulingana na chanzo cha HUR, ghala la mafuta la Lukoil huko nchini Urusi katika jiji la Kstovo liliweza kulengwa na ndege nne zisizo na rubani ambazo zote pia zilishambulia lengo lake husika na kusababisha uharibifu mkubwa katika eneo hilo. Na pia waliongeza ya kwamba kiwanda cha kusafisha mafuta kinasaidia shughuli za vikosi vya uvamizi vya Urusi na kilishambuliwa karibu usiku wa manane kwa saa za huko nchini Urusi. Kiwanda cha kusafisha mafuta cha Lukoil cha Kstovo, Nizhny Novgorod nchini Urusi kimeathiriwa sana na UAV, ambako moto unateketeza sehemu kubwa za kituo hicho ambacho huchakata kila mwaka tani milioni 15 za mafuta ghafi, ambacho pia ni kiwanda cha kusafishia mafuta cha nne kwa ukubwa nchini Urusi katika swala la uzalishaji nchini humo. Chaneli za ndani za Telegram mara moja ziliweza kuripoti ya kwamba ndege zisizo na rubani ziliweza kulenga kiwanda cha kusafisha mafuta cha Lukoil na kusababisha moto mkubwa katika kiwanda hicho. Kanda za video zinazosambaa mitandaoni zinaonyesha miale ya moto kwenye kiwanda hicho ambayo vituo vya ufuatiliaji vimeweza kubaini ya kuwa huenda wangelenga shambulio hilo. Naye gavana anayefahamika kama Gleb Nikitin amethibitisha kuwa mifumo ya ulinzi wa anga iliweza kudungua drones nyingi na vipande kutoka kwa UAV zilizozuiliwa vilianguka kwenye tovuti ya viwanda. Pia amedai ya kuwa hakuna majeruhi au majeraha yaliyoripotiwa hadi muda wa kuchapishwa kwa taarifa hii. Kyiv inachukulia viwanda vya kusafisha mafuta ya kuwa shabaha halali za kijeshi, kwani faida kutoka kwa tasnia ya mafuta hufadhili mashine ya vita ya Urusi. Mapema katika wiki hii pia kiwanda cha kusafisha mafuta cha Ryazan nchini Urusi kilisimamisha shughuli zake kutokana na uharibifu mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine. Shirika la habari la Reuters liliweza kuripoti hivyo likinukuu vyanzo viwili kuhusu taarifa hii. Ukraine pia imethibitisha kushambulia mtambo huo katika shambulio la usiku mmoja la ndege zisizo na rubani mnamo Januari 24 mwaka huu. Katika eneo la Smolensk, gavana anayefahamika kama Vasily Anokhin Januari 29 aliweza kuripoti shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani kwenye miundombinu ya raia ambapo ndege moja isiyo na rubani iliweza kunaswa ilipokuwa ikijaribu kushambulia kituo cha nishati ya nyuklia. Ulinzi wa anga pia uliweza kuharibu ndege kadhaa zisizo na rubani karibu na mji wa Andreapol, nyumbani kwa takriban watu 8,000 katika mkoa wa Tver, kulingana na taarifa ya gavana wa eneo hilo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia iliweza kutangaza ya kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ilitungua ndege 26 zisizo na rubani katika mkoa wa Bryansk nchini humo. Na hii ndiyo taarifa ambayo pia siku ya leo imeshika gumzo zaidi kutoka vita vya Urusi na Ukraini baada ya Ukraini kushambulia huko nchini Urusi kwa ndege nyingi zisizo na rubani, hasa pia kwa kulenga kiwanda cha mafuta cha Lukoil huko nchini Urusi. Taarifa zaidi basi nitazidi kukujuza kila ambacho kimejili kutoka huko Urusi na Ukraini. Cha msingi endelea kunifuatilia kila siku.
Na kila wakati kwa taarifa zingine zaidi.